Namni kukaribisha tena katika sehemu nyingine ya Morning Trumpet na nikushukuru sana kwa kuendelea kubaki nasi. Tutakumbuka wiki hii Wizara ya Mifugo na Uvuvi iliteketeza vifaranga 5,000 vya kuku na mayai 12,000 vilivyokamatwa vikiingizwa nchini kwa njia zisizo halali kwa namna ya njia za magendo katika mpaka wa Kamanga, mpaka wa Namanga, not Kamanga, kumradhi, na vilikamatwa mwishoni mwa wiki iliyopita, ambapo baadaye mamlaka ya mapato TRA walivitaifisha na kisha hatua zikafuata na hatimaye vikateketezwa. Na afisa mfawidhi wa kituo cha uchunguzi wa magonjwa ya mifugo kanda ya kaskazini Dr. Obedi Nyasebwa alisema baada ya taratibu zote za forodha kukamilika, waliamua kuviteketeza kulingana na sheria ya magonjwa ya wanyama namba 17 ya mwaka 2013. Taratibu zote zikazingatiwa. Si vibaya tukijikumbusha kwanza kauli ya Dr. Obed kabla sijakwambia tuliye naye hapa studio na maoni yake.
Vifaranga 5,000 viliharibiwa kwa kuzingatia haki ya wanyama, kwa maana ya animal welfare, ambapo kabla ya kuteketezwa walilazwa kwa kutumia dawa aina ya formaldehyde kitaalam na kuhakikisha kwamba wamekufa kabla ya kuteketezwa. Na tray za mayai 416 ziliteketezwa nje ya kituo cha Namanga na Wizara ya Mifugo na Uvuvi.
Naam, huyo ni Dr. Obed Nyasebwa ambaye alitoa maelezo kuhusiana na hatua zilizozingatiwa wakati wa kuteketeza. Hapa studio sasa tunaye Thabiti Batenga, huyu ni katibu wa Tanzania Commercial Poultry Association. Hii ni jumuiya inayoshughulika na masuala ya ndege, jamii ya ndege wakiwemo kuku na vifaranga. Na karibu sana. Naona umekuja kabisa na tray na box la vifaranga.
Asante sana. Asante sana, tumekuja kuonyesha Watanzania ni jinsi gani
Labda tuambie kwa nini umeona haja ya kuwa nalo hapa studio?
tumekuja na hili boksi, tunakuja kuonyesha Watanzania ni jinsi gani vifaranga wanapaswa kuwa packed na kwa ajili ya kuuza kwenye masoko kwa kufuata sheria za biashara za Tanzania kwa maelekezo ya TBS na maelekezo ya biashara kwa ujumla.
Hebu kwanza tuambie sasa, baada ya tukio hili la kuteketezwa, association yenu ina kauli yoyote tofauti na kile tulichokisikia sasa hivi?
Hapana, association yetu inaunga mkono kwa sababu sisi tuna mashamba takriban 15 makubwa yanayozalisha vifaranga nchini na yamesajiliwa kwa mujibu wa sheria, na tumekuwa tukiomba serikali idhibiti uingizaji wa vifaranga holela kwa kuogopa kuleta magonjwa kutoka nchi jirani ambayo yakaathiri sekta tasnia nzima ya ufugaji wa kuku nchini.
Hivi vifaranga vilivyoteketezwa vinawahusu kwa namna yoyote ninyi?
Kutuhusu kwa namna gani?
Sijui, yani ilikuwa ni sehemu ya biashara yenu labda?
Hapana, hivi vifaranga vilikuwa vinaingia kimagendo na vinaathiri soko la ndani kwa sababu vinaingia bila kibali, na hatukatazi vifaranga kuingia nchini na serikali haikatazi, lakini tufate mlolongo mzima wa sheria. Lakini vifaranga vyote vinavyoingizwa nchini vinaingia kimagendo, havina vibali, na kuna ashiria magonjwa ya ndege, mafua ya ndege ambayo kuna baadhi ya nchi jirani ambayo sasa hivi zinaashiria kuwa na ugonjwa huu ambao ni hatari sana ukiingia hapa nchini. Kwa hiyo kitu ambacho serikali inafanya ni kitu muhimu na ni kiuendelevu. Tunaunga mkono moja kwa moja serikali kazi inayofanya.
Labda tueleze, ulianza kueleza namna vifaranga vinavyokuwa packed na mtajuaje kama boksi hili si halali na kadhalika.
Kuna kama ulivyoona hapo kwenye picha hapo Namanga, vifaranga vimekuja kwenye maboksi ambayo hayana lebo.
Labda unaweza ukatupitishia tena zile picha tuone kama zinatofautiana na boksi hili tulionalo hapa. Endelea.
Hayana lebo na hauwezi kujua ametoka kwenye kampuni gani, na hiyo kampuni imesajiliwa kisheria katika nchi jirani. Sasa sisi vifaranga vyetu tuna sheria Tanzania inasema tu kama hivyo hapo.
Kama yanavyoonekana.
Hivyo ni vifaranga moja kwa moja vya magendo. Na vifaranga vya namna hii inabidi serikali ivichukulie hatua na kuvichoma kabisa, kwa sababu hujui vimetoka kwenye shamba gani, na mashamba yetu yote ya Tanzania yamesajiliwa kwa mujibu wa sheria. Serikali inafuatilia kila siku kuangalia udhibiti wa magonjwa, lakini box kama zile ni hatari sana kwa Wa sekta ya mifugo hususan kuku hapa nchini.
Kwa hiyo inapaswa kuwa packed kwa namna ipo. Labda tueleze kuhusiana na box amba.
Boksi kama hili linatakiwa libebe vifaranga 100 na tunakuandikia lionyeshe vifaranga hivi vimetoka kampuni gani, aandike address na email yake. Hiyo itaonyesha kwamba vifaranga hivi ni halali kwa mujibu wa sheria.
Hayo tu yanatosha kuonesha uhalali au kuna kingine zaidi?
Uhalali, na kuna tumeandika namba ya simu, tumeandika na bechi namba fulani. Sasa hata kama ukaguzi ukija, ni rahisi kupiga simu kule kampuni vilivyotoka na kuthibitisha kama ni kweli vimetoka kwenye kampuni ile. Na
Kuna kingine ambacho mtu anapaswa kuwa nacho, labda tufahamu utaratibu ukoje wa mtu kusafirisha vifaranga.
utaratibu wa kusafisha, kwa sababu kuna kitu tunakiita movement permit. Vifaranga vyote ndani na nje ya nchi vinapata kibali cha kusafirisha vifaranga kutoka kwenye Wizara ya Mifugo au halmashauri za wilaya na mikoa. Sasa bila kuwa na hicho kibali cha transfer, cha movement, bado vifaranga hivyo hata ndani ya nchi itakuwa si halali. Lazima kutoka eneo moja kwenda eneo jingine upate kibali kutoka Wizara ya Mifugo au idara za mifugo katika wilaya au mkoa. Naam.
Na kimsingi uamuzi wa kuteketeza vifaranga visivyo na kibali na mayai ni kwa sababu tu havina kibali au hisia ya kwamba huenda vikawa na magonjwa? Hakuna namna nyingine ya kujua kwamba labda vina magonjwa vikarudishwa huko vilikotoka labda?
Vifaranga vinapoingia nchini bila kibali, bila movement permit, kibali cha kusafirisha vifaranga, hivyo vinakuwa ni vifaranga haramu. Sasa hapo serikali haitaangalia vina ugonjwa au vina nini, kwa sababu kifaranga ili kisafirishwe lazima kipate huko kinakotoka, kipate cheti cha veterinary kwamba vifaranga vile safi kutoka kwenye shamba lililosajiliwa, na kabla vijaingia nchini wanatuma kibali kile Tanzania, na serikali ya hapa, Wizara ya Mifugo, inathibitisha kwamba lile shamba ni safi, halina magonjwa. Sasa inakupa kibali cha kuingiza vifaranga hivyo nchini. Bila kufuata taratibu hizo, basi shughuli yote ile inakuwa si halali.
Kwa hivyo tueleze kuhusu ninyi kama Tanzania Commercial Poultry Association, na mashamba yenu yako hapa nchini au mnafanyaje kazi zenu?
Yes. Tuna mashamba takriban kama 15 ambayo yanatotolesha vifaranga. Mashamba hayo ni Interchick, ni Tanzania Poultry Farm Arusha, ni Euro Poultry, ni Ogani ya Kibaha, ni Kibo na kadhalika.
Pengine ni mengi. Kwa hiyo yote yako nchini.
Yako nchini na yamesajiliwa na serikali inayapitia kila mara kuangalia usalama wake kiafya. Kuna kitengo cha Zoosanitary Wizara ya Mifugo ambayo ndio kazi yake kukagua kila siku, na itakapogundulika kuna magonjwa kwenye lile shamba, basi serikali ina mamlaka ya kulifunga lile shamba.
Katika utendaji wenu wa shughuli hii ya uzalishaji wa vifaranga, kuna changamoto yote mnayopitia ukiachilia mbali haya yaliyojitokeza kwa mfano?
Kwa mwaka jana tulipata changamoto sana. Mashamba mengi yalipata tabu sana kwa sababu ya ukosefu wa mahindi. Vile vile nachukua fursa hii kumshukuru Rais John Pombe Magufuli pamoja na serikali yake kudhibiti utoroshaji au usafirishaji mazao ya nafaka nje ya nchi bila utaratibu. Mwaka jana mahindi mengi sana yalisafirishwa nchi za nje. Kwa hiyo serikali ikawa haina chakula cha kulisha mifugo na cha binadamu. Utakumbuka mwaka jana kilo moja ya mahindi ilifika shilingi 1500. Kwa hiyo iliathiri sekta nzima ya mifugo. Iliathiri. Sasa hivi baada ya kudhibiti, mahindi yameshuka bei kidogo, hatujaathirika sana. Hatujaathirika sana.
Nikushukuru sana Thabit Batenga. Labda mwisho, vifaranga vingi navyo studio leo na hali ya studio ni ya baridi, viko salama?
Viko salama kwa sababu temperature hapa ni kama 25% na viko ndani ya boksi. Boksi na inalinda joto lake na vyenyewe vimebanana banana kama unavyoona. Kwa hiyo hapa vinapeana joto, viko salama.
Viko salama.
Viko salama. Karibu sana.
Nikushukuru sana Thabiti Batenga, katibu wa Tanzania Commercial Poultry Association. Hii ni jumuiya au taasisi inayoshughulika na vifaranga au jamii ya ndege hapa Tanzania. Nikushukuru sana, tulitaka tupate mtazamo na maoni yako kwa niaba ya taasisi au jumuiya hiyo kuhusiana na hiki ambacho kilitokea. Maanake mwaka jana kulitokea malalamiko mengi kuhusiana na tukio lile la kuchomwa kwa vifaranga vile vya mwaka jana. Kwa hivyo tukataka kusikia, je, mna malalamiko? Kumbe mmekubaliana na kilichotokea.
Tunakubaliana nacho, na sio hili swala la vifaranga tu, mazao yote ya mifugo, hata maziwa huwezi kuingiza kiholela. Mazao yote ya mifugo, hata mayai ambayo ni hatari sana. Na tunaishukuru serikali ya awamu hii, wamekuwa wasikivu, wamekuwa ni wa kitaaluma zaidi, na kwa hali hiyo sekta hii itakuwa haraka sana.
Nikushukuru sana Thabiti Batenga kwa kushiriki nasi katika Morning Trumpet.
Asante. Asante sana, sana sana.
Asante kwa kuwa nasi. Tutakwenda mapumziko mafupi, tutakaporejea hapa tutakuwa na wageni wengine.
Mama, mama, naomba maziwa.
Mwanangu tena. Haya, kaa pale nikuletee.
Aya mama.
Maziwa ya Azam kwa lishe bora ya familia yako. Bidhaa mpya kutoka Azam Dairy Product Limited. Bidhaa mpya ya Whole Milk iliyochujwa kwa ustadi na mashine za kisasa ni rafiki kwa ukuaji mzuri wa mtoto wako, ujenzi wa mwili na kuimarisha ngozi yako. Low fat ni mazuri kwenye shinikizo la damu, sukari na uzito mkubwa. Maziwa ya Azam yanapatikana kwa wingi nchini kote katika viwango tofauti. Azam Milk imethibitishwa kwa viwango vya kimataifa na ni salama kwa afya yako.
Mimi naitwa Margaret, ni mama wa familia, pia ni mjasiriamali. Asubuhi kabla sijaenda kwenye shughuli zangu, ninaandaa chai kwa ajili ya familia yangu. Nikiwa kazini, huwa najitahidi kutengeneza vitafunwa vyenye ubora kuridhisha wateja wangu. Jioni hii nimewahi kurudi nyumbani ili kuandaa keki ya birthday ya binti yangu Nancy. Ninajiamini kwa sababu ninatumia unga bora wa Azam. Mwanangu akiwa shuleni anafurahia vitafunwa nilivyopikia Azam Home Baking Flour. Kazini kwangu natumia Azam PPF Flour, unga laini na mweupe kabisa unaotoa vitafunwa vyenye ladha ya kipekee unaowapa wateja wangu nguvu ya kutimiza majukumu yao. Unga wa Azam ni sehemu kubwa ya matukio ya furaha katika maisha yangu.
Azam Wheat Flour, Africa's number one choice.
Ndugu mteja wa Azam TV, tutatembelea maeneo mbalimbali hapa nchini Tanzania kutoa huduma ya kutengeneza ving'amuzi vyenye matatizo ya kiufundi. Kama upo karibu na maeneo haya, tafadhali tembelea mawakala wetu kama walivyoorodheshwa kwenye ratiba na namba zao, au kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kupitia namba zifuatazo. Azam TV, burudani kwa wote.
Sikia, kutangaza biashara yako, tangaza na Azam TV kupitia vipindi vyetu bora. Ligi Kuu ya Vodacom Tanzania Bara, Ligi Kuu soka nchini Hispania, La Liga na vipindi vingine vingi msimu huu 2017 2018. Tafadhali wasiliana nasi kupitia nambari zetu za simu hapo chini. Azam TV, burudani kwa wote.
Sasa tumekufungeni hata peji moja mjatuandike.
Tuliandika katikati. Hapa, yani ukifungua peji ya kwanza sana nayo, ya pili sana nayo. Ile timu yenu ya Zanzibar Heroes wawazime Mbwana Samatta na Ajibu na Aish
Na Msuva.
World Cup tunayo.
Na kuuliza swali moja. Nyinyi mnahisi muungano wa Tanzania na Zanzibar ulisainiwa wapi? Kumbe hata muungano mjui ulisainiwa wapi?
Tuambie basi.
Kwenye karatasi. Sasa ulisainiwa wapi? Umesainiwa kwenye karatasi tu. Ishapita hiyo tayari. Hiyo imesainiwa kwenye karatasi tu muungano. Hamna cha bara wala wapi. Mjomba. Mjomba nini tena? Bana njoo mchukue mjomba na kuharibu shughuli tena.
Umechelewa na haujui ufanyeje? Azam TV inakusogezea mchakato mzima wa tuzo za sinema zetu kiganjani mwako kupitia Azam TV app. Sinema Zetu International Film Festival, lugha moja, tamasha moja.
Hakika ni za kwetu.
Ni tamthilia ya kisa cha mapenzi kinachowazunguka mama na mtoto. Ni utata ndani ya utata baada ya binti Roshni kuangukia kwenye penzi la kijana wa kitajiri Sidat anayejifanya mtu wa kawaida huku akijificha kwenye kivuli cha ufukara. Lakini je, Sidat ataweza kuhimili mikiki mikiki na visa vya mama mkwe? Jamai Raja, kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa saa 3:30 usiku ndani ya chaneli ya Azam 2.
Naam, nikushukuru sana mtazamaji kwa kuendelea kubaki nasi. Hii ni Morning Trumpet, na nikukumbushe tu kwamba kiongozi wa upinzani nchini Zimbabwe Morgan Tsvangirai amefariki dunia huko Afrika Kusini akitibiwa ugonjwa wa saratani ya utumbo, na taratibu nyingine tutakujulisha kupitia vipindi vyetu vya taarifa ya habari. Kumbukwe pia Jacob Zuma baada ya shinikizo la muda mrefu kutoka chama chake cha ANC ameamua kubwaga manyanga na kuachia madaraka licha ya kukilaumu chama chake kwamba hakikuwa na sababu za msingi za kumtaka aondoke madarakani, hasa kwa kuzingatia kwamba muda wake wa madarakani umebakia mwaka mmoja tu kabla ya kwenda katika uchaguzi mkuu. Leo ikumbukwe kwamba ilikuwa iwasilishwe hoja ya kumpigia kura kutokuwa na imani naye, lakini hoja hiyo sasa imefika ukomo kwa kuwa ameamua kuyabwaga manyanga. Hayo yalikuwa ya huko Afrika Kusini. Naam, hapa studio nilikudokeza kwamba tuko na wageni kutoka wakala wa misitu Tanzania, wa huduma za misitu Tanzania TFS, ambao wanazungumzia swala la kuhuisha misitu kwa namna ya ubunifu wa kutumia mazao ya misitu ambayo yanaifanya misitu kuwa hai. Na hii ni kutokana na mpango wao wa kuwa na maonyesho makubwa ya asali, ikiwa ni sehemu ya kuhamasisha asali kutumika kama kitega uchumi na kuwafanya watu kubadili mitizamo. Hapa studio ninaye Glory Mzirai, karibu sana.
Asante.
Glory Mzirai ni afisa masoko,
Meneja mawasiliano.
meneja wa mawasiliano kutoka wakala wa huduma za misitu Tanzania, karibu sana.
Asante.
Lakini pia ameambatana na Teresia Kamote, huyu ni bingwa masuala ya nyuki na asali, sio?
Ndio.
Au fanya kosa ukaamua kuja nazo kabisa.
Nikazileta kabisa.
Naam, tunaambia mna mpango wa maonyesho makubwa. Labda tuanzie kwenye huo mpango, alafu tutajaribu kuona ni kwa kiasi gani hoja hii inaweza ikaiokoa misitu.
Naam. Aha, wakala wa huduma za misitu Umeona umuhimu wa kuandaa maonesho ya asali, yani Honey Show, kwa ajili ya kuwaleta karibu wale wafugaji wa nyuki na wafanyabiashara wapate mbinu kubadilishana mawazo na kujua namna gani wanaweza wakafanya package ya bidhaa zao kwa namna ya kuvutia. Kwa hiyo tukapanga kwamba tutafanya maonesho ambayo yatawakutanisha wote kabisa, na tunapanga kuyafanyia Dodoma mwezi wa 5. Ndio.
Mwezi wa 5, mapema sana. Mbona leo mmeona ndio mzungumze, lakini mapema sana.
Tunazingatia umuhimu wenyewe wa swala zima la ufugaji nyuki. Tanzania ni nchi ya pili Afrika kwa kuzalisha asali na ufugaji nyuki kwa ujumla.
Nchi ya pili Afrika kwa kuzalisha asali.
Yeah, Afrika. Na inaifuatia nchi ya Ethiopia. Lakini ukiangalia katika mapori ya Tanzania tunatumia 55% tu mpaka sasa hivi kwa ufugaji wa nyuki, 55% ya misitu tulionayo nchini. Kwa hiyo utatazama hapo kwamba tuna fursa, tuna 45%. Lakini hata katika hizo 55% tunazotumia bado tunatumia mizinga ya asili kufugia nyuki. Kwa hiyo tuna namna tunaweza kuimprove kwa kuweka mizinga ya kisasa, kuongeza teknolojia na kuifanya Tanzania iweze kuwa ya kwanza takriban katika ufugaji nyuki.
Najaribu kufikiria ufugaji nyuki unavyoweza kuwa na tija ukiachilia mbali uchumi tu hivi, maana hapa unazungumzia hela. Unadhani ni zaidi tu ya uchumi, Teresia?
Yeah, ufugaji nyuki ni zaidi ya uchumi kwa sababu kwanza faida moja ya ufugaji nyuki ni kutunza mazingira. Tunafuga nyuki ili kusaidia kutunza mazingira. Ile misitu ambayo ina changamoto nyingi. Sasa tunapofuga nyuki inasababisha ikakaa katika hali ambayo inaitunza. Yaani ufugaji nyuki kwa ujumla ni kwamba unasaidia utunzaji wa mazingira hasa katika ile misitu ambayo tuna jukumu la kuitunza sisi kama wakala wa huduma za misitu. Lakini vile vile inasaidia katika masuala ya uchavushaji wa mimea. 90% ya uchavushaji unafanywa na nyuki. Kwa hiyo ili tupate mimea, mazao ambayo ni bora, nyuki anapochavusha ile mimea tunapata mazao ambayo yako katika kiwango kikubwa. Lakini pia kama mwenzangu alivyosema, tuna takribani ya watu milioni 2 ambao wamejihusisha na masuala ya ufugaji nyuki, ambapo pale kuna wataalamu, kuna wafugaji, kuna wachakataji wa mazao ya nyuki, kuna wanaotengeneza vifaa, kuna watu wa teknolojia. Kwa hiyo wote hao wameingia katika swala.
Ilikuwa ni hoja yangu nyingine ambayo niilete kupata ufafanuzi kidogo kwamba tangu wakala wa huduma za misitu mmeanza kupigia debe masuala ya nyuki na nini, mpaka sasa hivi tumefikia mafanikio gani? Ndio anatarajia kwamba kuna watu milioni 2.
Mpaka sasa yani sekta ya nyuki inatoa ajira kwa watu milioni 2. Katika hao milioni 2, milioni 1.2 ni wale wafugaji. Alafu 800,000 waliobaki ni wale ambao wanachakata asali, lakini na pamoja na wafanyabiashara.
Kwa hivyo maonyesho yanawalenga hilo kundi zaidi, au hata mimi ambaye kitaja simo katika orodha?
Na wewe ni mnunuzi wa asali, kwa hiyo unalengwa, lakini utakaposogea pale pengine utapata moja mawili ya kujifunza na wewe ukawa ni potential wewe kuwa mfugaji wa nyuki.
Kabla sijaanza kuangalia, maana naona kuna package tofauti tofauti hapo umekuja nazo na nini, hebu nifahamu zaidi ni kwa kiasi gani tangu tumeanza kuhamasisha masuala ya nyuki imeweza kuokoa uharibifu wa misitu na matumizi ya mkaa na vitu kama hivyo ambayo tunaona kama yanaendelea hivi namna hii.
Kwa maeneo yale ambapo ufugaji nyuki unafanyika, uharibifu wa misitu umepungua kwa asilimia fulani, kwa sababu ile mizinga ni kama imewasababisha wale watu ambao wanaenda kule porini kwa ajili ya kukata labda mkaa, kwa ajili ya kuni, wamepata kitu kingine mbadala. Unajua wanakata mkaa kwa ajili ya kujitafutia kipato, kuni kwa ajili ya kujitafutia kipato. Sasa anapopewa njia nyingine mbadala ya kufuga nyuki, kwa zile shughuli za uharibifu wa misitu zinapungua ambapo wanajiengage sasa kwenye masuala ya ufugaji nyuki.
Lakini hapo hapo katika kuongeza kipato, hivi sasa tumekuwa tukijikita sana kwenye mazao mawili tu ambayo ni pamoja na nta na asali. Lakini nyuki kama nyuki, umesikia akitaja bidhaa ziko tofauti tofauti na nyingi sana. Nyuki ana maziwa, maziwa ya nyuki. Nyuki ana gundi. Hizo zimekuwa sio maarufu sana kutumika kwa Tanzania. Kwa maana hiyo tukiongeza wafugaji, tukaongeza matumizi ya bidhaa. Lakini amezungumzia pollination. Pollination bila mdudu nyuki,
Uchavushaji.
uchavushaji, hatuwezi kuwa na mazao. Kwa hiyo unaona umuhimu wa nyuki ni pamoja na kipato, lakini ni pamoja na maisha, kwa sababu chakula ni maisha.
Hebu zungumzia masuala pake. Maana naona kuna sura tofauti tofauti za rangi na vitu kama hivyo.
Tumekuwa tukipata maswali mengi sana kutoka kwa wananchi ambao wanatumia bidhaa za asali. Tumezileta hapa makusudi, unaziona zina rangi tofauti. Kwa mfano kuna hii ambayo ina rangi nyeusi, ni nyeusi, halafu zingine zina rangi ambayo ni light kidogo, kwa mfano kama hii hapa. Maswali ambao wamekuwa wakiuliza sana wananchi, wanauliza kwa nini asali ina rangi tofauti? Unakuta kuna nyeusi, kuna ambayo ni light, kuna nyingine ambayo ina rangi nyingine zaidi. Kwa wengi wamefikiri kwamba labda imechakachuliwa. Wengine wanasema hii nyeusi ni sukari guru. Kumbe kitu ambacho kinaifanya hii asali iwe na rangi tofauti,
Hebu tunaomba kamera ivute kidogo hizi tuweze kuziona, tuweze kujua kwamba unachokizungumza ndio hiki tunachokiona hasa. Endelea.
kitu ambacho kinaifanya hii asali iwe na rangi mbalimbali ni aina ya mimea ambayo iko katika eneo husika. Kwa mfano unapochukua asali ya miombo utakuta ina rangi kama hii hapa. Unaona? Ina rangi ambayo ni nyekundu kidogo. Lakini kuna mimea kwa mfano wametoa labda mizinga ameweka kwenye alizeti, mimea ya alizeti au mimea ya baobab tree ambayo ni mibuyu, rangi yake inakuwa kama hii hapa. Kwa hiyo hii ndio kimetufanya hasa tulete hizi asali kwa ajili ya kuelimisha jamii kwamba rangi zinasababishwa na mimea ya eneo husika. Sio kwamba mtu ameweka kitu fulani ndio maana ikawa na rangi nyeusi. Lakini pia kuna swala lingine la kuganda. Asali kama hii hapa imeganda. Unaona? Imeganda. Kwa mtu mwingine akiona imeganda anasema ishawekwa sukari hii imechakachuliwa. Hapana. Kuganda kwa asali ni tabia ya asali. Kwenye asali kuna aina mbili za sukari. Hii hapa imeganda, lakini hii hapa haijaganda. Sasa aina mbili za sukari ndio zinasababisha hiyo asali kuganda. Kwamba kuna fructose na glucose. Fructose ikiwa nyingi kwenye asali, ile asali haigandi.
Fructose na unamaanisha kwamba imetokana na matunda zaidi au inakuwaje?
Fructose. Hizo ni aina mbili za sukari ambazo zinapatikana kwenye mimea.
Kwenye mimea.
Sawa? Kwa hiyo inawezekana ni mmea wa aina yoyote au ni mti wowote ule, lakini ziko sukari za aina mbili. Sasa kuna wakati ule mmea, aina ya mmea unaweza ukawa na glucose nyingi au fructose nyingi, kwa sababu nyuki wetu wanachanganya maua mbalimbali ndio yanatengeneza hiyo asali.
Fructose.
Sasa unapokuta ni kimiminika tu haijaganda, inakaa muda mrefu bila kuganda, basi kule fructose ndio nyingi, kwa hiyo haitaganda hiyo asali. Lakini ikiwa kama glucose ndio nyingi, inaganda kama inavyoonekana hiyo hapo. Kwa hiyo sio kwamba imechakachuliwa au nini, japo kuna watu ambao kweli sio waaminifu katika biashara, wanaziharibu asali. Umeona? Wanaziharibu.
Kuna hiyo ambayo inaonekana kama ni colorless hivi kidogo hicho.
Hii hapa.
Hiyo nyingine.
Hii ni kitu kingine, sio asali.
Haihusiani na asali kabisa.
Hii ni zao lingine la asali, la nyuki.
La nyuki ambayo ni nini?
Chavua au kwa lugha ya kitaalamu wanaita pollen. Pollen ni ule ungaunga ambao nyuki anauchukua kwenye maua kama chakula chake. Kwa hiyo hiki ni chakula ambacho nyuki wanatumia kula wakiwa kwenye mzinga. Ila yale majimaji wanaotoa kwenye maua ndio hayo wanaotumia kutengeneza asali. Hiki tu ndio chakula chao wanachokula kwenye
Glory, unataka kuongezea kitu?
Kwenye mtaalamu aliposema? Hapana, kwa sasa yeye ametosheleza.
Haya, hebu tuambie.
Japokuwa kuna maswali yanaulizwa kwamba asali, watu wamezoea kwamba asali zinakuwa ni zenye sukari, lakini kama alivyozungumza kuhusu habari ya maua, kuna asali chungu pia. Asali chungu inatokana na mti wa mwarobaini.
mwarobaini.
Mwarobaini, nyuki akichavua kutoka kwenye mti wa mwarobaini asali yake inakuwa chungu.
Hivi niulize swali la ufahamu. Nyuki kwa hivyo anaweza akaamua kwamba bana, hii asali yangu sasa au asali yetu tunaitengeneza kwa miti hii tu katika mzinga mmoja.
Inategemea yuko kwenye mazingira gani.
Aha. Sasa yuko kwenye pori ambalo lina miti tofauti tofauti, itakuwaje?
Umeona? Aha. Sasa nyuki yeye ili atengeneze asali lazima apate mti ambao una maua. Sasa ule mti ambao una maua kwa wakati ule ndio atakaotumia kutoa ile majimaji kutengeneza asali. Alafu tabia ya nyuki, kwa sababu tuna aina mbili za nyuki. Tuna nyuki wasiouma na nyuki wanaouma. Tabia ya nyuki wanaouma, wanahakikisha wamemaliza yale majimaji kwenye mti mmoja kwanza. Wakishamaliza pale ndio wanaweza wakahamia kwenye mti mwingine. Kwa hiyo mara nyingi ile asali ya nyuki wakubwa inakuta ina mchanganyiko mdogo sana wa maua kuliko ya nyuki mdogo. Yule nyuki mdogo yeye anaweza akachukua hapa kwenye mwembe, akachukua kwenye mchungwa, akachukua miti mbalimbali, afu ndio anaenda kupeleka kwenye mzinga. Lakini yule mwingine mkubwa huwa anachukua kwanza katika aina moja ya mmea, akimaliza ndio anaenda kwenye mwingine. Kwa hiyo ataenda kuchukua maua kwenye mti ambao uko kwa wakati ule ambao umechanua.
Nchi ya pili kwa uzalishaji wa asali Afrika ni heshima ya kiwango kikubwa sana, lakini sioni kama asali ni gumzo nchini.
Afrika kabisa.
Kwa nini?
Ya, ndio maana Wakala wa Huduma za Misitu sasa umepanga mkakati wa kufuga nyuki kibiashara. Na ndio maana tumeanza kuzungumzia, kwa sababu sasa tunataka kuongeza nguvu, kuimarisha usimamiaji na kuhakikisha tunafuga kwa ubora zaidi, ili tutapokuwa tunasimama na kusema nchi ya pili tumejizatiti.
Iwe na maana halisi. Maonyesho yatakuwa na sura gani?
Maonesho yatajumuisha wadau wa Tanzania. Kwa hiyo tumepanga kuyafanya yawe na sura ya kitaifa.
Na ni tukio tu moja litakwisha au itakuwa endelevu?
Mpango wetu ni kufanya kila mwaka, lakini sambamba na maonesho tunategemea kuwa na wataalam wenye ujuzi ambao watakuwa wanaweka matokeo ya tafiti ili kusudi kuimarisha sekta ya ufugaji nyuki.
Na Teresia, wewe mtaalamu wa asali, maelezo uliyoyatoa hivi namna hiyo yanaweza, unasema yenyewe yamekuwa yakiwachanganya watu.
Sawa.
Unayaona mapokeo ya watu wanaoongezeka kuja kwenye biashara ya asali
Yeah, kwa sasa matokeo tunayaona ukilinganisha na vipindi labda vya miaka 10 iliyopita. Nichukulie miaka 10 iliyopita kulinganisha na miaka na hivi tulipo sasa. Yapo matokeo makubwa, watu wanapokea. Kwanza tu kwa kuangalia hivi vifungashio, maana hivi hapa sio vya Wakala wa Huduma za Misitu. Hivi tumechukua kwa wadau mbalimbali ambao wako katika sekta ya ufugaji nyuki. Kwa miaka ya nyuma tumeona chupa ambazo sio za asali zikitumika kufungashia. Kwa mfano, tumekuta chupa za maji, chupa za konyagi, chupa watu walikuwa wanafungasha kwa kuweka kwenye vifaa hivyo, au madumu yale ambayo yanatumika kuwekea mafuta ya kula kama korie, unakuta yamewekewa asali kule. Lakini kwa sasa watu wamepokea hii elimu ya ubora. Tumekuwa tukifundisha sana masuala ya ubora wa asali. Kwa hiyo kwenye ubora wa asali tunazingatia vifungashio, kwamba lazima kifungashio kiwe kipya.
kiwa na upekee wake?
Kiwe kipya ambacho hakijatumika kuwekea kitu kingine, na kiwe ni kifungashio ambacho kinaamini kuwekea asali. Maana unaweza ukachukua chupa ya maji afu ukamwaga ukawekea asali, hapo utakuwa hata kama ilikuwa haijatumika kuwekea vitu vingine, hapo utakuwa umeweka kwenye chombo ambacho sio sahihi. Kwa hiyo vifungashio, jinsi watu wanavolebo, kwa kweli wameimprove, sio sawa na kipindi cha nyuma.
Umesema kwamba hivyo ni vifungashio na products za watu tofauti tofauti, wajasiriamali tofauti tofauti.
Yes. Yeah.
TFS sasa, ninyi kuna kitengo cha kuzalisha asali au nafasi yenu ni ipi?
Tunacho kitengo cha kuzalisha asali. Kwa hiyo tuna kitengo maalumu ambacho kwa sasa hivi tuna
Bila shaka Teresia ndio bosi wao, sio?
ya, na yeye ataielezea vizuri zaidi, lakini wapo na ndio hao wanaimarisha, wanatengeneza huo mkakati na kuhakikisha mambo haya yanatokea, lakini yeye anaweza kuieleza vizuri zaidi.
Hebu tueleze kidogo.
Yeah. Niseme kwa TFS sasa hivi Kama ambavyo ameanza kuelezea, tuna mpango wa kuzalisha kibiashara ambapo tuna maeneo ya ufugaji nyuki kwenye misitu yetu. Maana sisi jukumu kubwa la TFS ni uhifadhi wa misitu. Sasa ile misitu ambayo ni ya hifadhi tumeweka mizinga kule. Sasa ili tuzalishe tuongeze uzalishaji, tumeamua kutengeneza mkakati wa kibiashara. Tufanye kibiashara. Tutakapofanya kibiashara ndio production itaongezeka. Kwa sasa tuna vituo ambavyo vimeonyesha juhudi vya TFS, ambacho tuna kituo kimoja cha Sao Hill Iringa kinafanya vizuri. Ukifika pale utakuta asali zinazalishwa kwa wingi, packaging, vifaa vizuri vya kuchujia, mashine za kuchujia, kwa tumewekeza pale. Lakini pia kuna eneo lingine kanda ya kati Manyoni. Manyoni pia kuna kituo cha uzalishaji pale. Asali inazalishwa, tunafungasha vizuri, tuna lebo, tuko vizuri kwa sasa. Ila tutakapotekeleza sasa huu mpango wa uzalishaji, tutaongeza zaidi. Kwa sababu kwa sasa kiwango ambacho tumezalisha kabla hatujatekeleza huu mpango wa uzalishaji kibiashara, tumezalisha tani 25 kwa mwaka. Unaona? Tani 25. Kwa hiyo ina maana tunalenga kuzalisha tani 75. Ukitoka 25 tutakapotekeleza ule mpango wa kibiashara, tunalenga kuzalisha tani 75
Hizo ni zile zinazozalishwa na TFS peke yake, ukiacha wadau wengine.
TFS peke yake. Yeah, TFS peke yake. Tunalenga kufikia 75. Halafu pia tutajenga maeneo ya kuchakatia asali, tutajenga collection centers ambazo zitasaidia kukusanya asali katika maeneo mbalimbali.
Sasa Glory, mimi naingia na mashaka, mimi ambaye ninafikiria kuanza biashara ya asali kwa maana ya kuanzisha mizinga, alafu TFS ambayo ni wakala wenyewe wa serikali na wenyewe wanafanya biashara, nitashindana nao kweli? Basi niwaachie wao tu.
Hapana, TFS kama TFS lazima wao waonyeshe njia, lead by example, lakini ndio maana unaona bado hata sisi hatujazalisha nyingi kuwashinda wadau. Tunawa encourage zaidi wadau na tunalenga kutoa elimu zaidi. Ndio maana tuna afisa katika kila wilaya ambaye yuko pale kutoa mafunzo, kuhakikisha ubora wa mzinga na kufacilitate zile taratibu za kufanya biashara ya nyuki.
Yaani wasiwasi wangu ni kuja kuonekana kwamba asali ni ya TFS.
Hapana, lengo sio hilo. Mkakati unaainisha kwamba ni mkakati wa kinchi, sio mkakati wa TFS.
Labda kwa kuongezea hapo ni kwamba huu mkakati umelenga pia wadau wa nje, tuseme Tanzania nzima, kwa sababu kwanza tunagawa mizinga kwa wale wafugaji ambao wako karibu na, tuseme wananchi ambao wanakaa karibu na misitu yetu ya hifadhi.
Una strike balance vipi?
Tunawasaidia mizinga, tunawapa elimu za ufugaji nyuki. Kwa hiyo hatutaki kukompiti na wananchi. Sisi ni kwamba tunasimamia sekta ya ufugaji nyuki, lakini pia tunataka na wananchi nao wafuge katika njia za kisasa. Ndio maana tunawapa mizinga ya kisasa. Tunataka watoke katika ufugaji katika mizinga ya kienyeji, ambao mizinga ya kienyeji inazalisha kwa kiwango kidogo ukilinganisha na mizinga ya kisasa. Kwa hiyo hilo ndio lengo letu hasa, kwamba hatukompiti nao lakini tunawahamasisha.
Na maonyesho haya nilidokezwa kwamba yatahusisha pia miti ya mianzi, sio?
Yeah.
Naam.
Hebu tueleze kidogo kuhusu hilo.
Ya, katika maonyesho yale yatakuwa ni maonyesho ya asali lakini na miti, bidhaa za miti ya mianzi. Kwa muda mrefu TFS imekuwa ikipanda miti ya aina nyingine, lakini sasa imeintroduce miti ya mianzi katika baadhi ya maeneo hususani Kibaha. Kwa hiyo inataka kuanza kuwaeleza watu namna gani tunaweza kutumia miti ya mianzi. Miti ya mianzi pia inaweza kutumia kutengeneza viti vya kukalia, vitanda na kujengea. Kwa hiyo tunataka kuwazoesha Watanzania kwamba hata mianzi ni miti ambayo unaweza ukaitumia kwa vitu vya kudumu.
Kwa nini mianzi?
Kwa sababu tafiti zimeonyesha kwamba mianzi ni mti ambao unahimili hali ya hewa ya maeneo ambayo tunaipanda, lakini pia ni miti ambayo itakaa shambani kwa muda mfupi kulinganisha na miti mingine na kwa haraka.
Inakuwa haraka.
Hali ikoje ya mianzi kwa Tanzania unavyoona? Teresia, unataka kuongea kidogo?
Yeah.
Kwa sasa kuna maeneo ambayo mianzi inazalishwa kwa wingi. Kwa mfano kama mkoa wa Iringa. Iringa mianzi inazalishwa sana.
Lakini sisi TFS tumeanzisha pia mashamba ambayo ya mianzi peke yake. Tuna shamba la miti Ruvu ambapo kule tumeweka kwa ajili ya mianzi. Kwa hiyo pia ni jukumu letu kuhamasisha kwamba watu wapande mianzi kwa wingi ili kuwaondoa watu kutumia ile miti ya asili. Miti ya asili ile miti misitu yetu ya asili iweze kuhifadhika, iendelee kuhifadhika kuliko kuendelea kuitumia. Kumbe unaweza ukatumia mianzi kujengea.
Kuipumzisha hivi. Ambayo amesema inakaa inakomaa kwa muda mfupi.
Halafu vifaa vyake vinadumu zaidi.
Viti vilivyotengenezwa kwa mianzi vinadumu
Ndio.
Vinadumu sana.
vizuri kabisa.
Vizuri kabisa. Na kwa nchi zilizoendelea wanatumia hata kujengea nyumba ndefu zile magorofa.
Lakini kwa Tanzania bado haijapewa nafasi kwa kiwango kikubwa.
Ya, ndio wataalamu sasa wameanza sasa na kuzoesha watumiaji kwamba na kutangaza ubora wameanza.
Ndio maana kuhamasisha.
Haya, hebu tupitishe tena kwenye utaratibu wa maonyesho. Najua bado ni mapema sana. Wanaotaka kushiriki kwenye maonyesho wanatakiwa kujiandaa na nini? Utaratibu utakuwaje? Karibu.
Utaratibu kwa wanaotaka kuja kwenye maonyesho, wanatakiwa kuandika barua. Tumetoa matangazo yetu, wanatakiwa kuandika barua za kuomba kushiriki. Wakishaomba kushiriki, atakiwa kuainisha pale kwamba ana bidhaa gani.
Kwa hiyo anaandika TFS kuomba kushiriki maonyesho, anaorodhesha bidhaa alizonazo atakazokuja kuonyesha.
Anaandika TFS. Alizonazo. Lakini sharti lingine, ukiwa unafanya biashara ya mazao ya nyuki uwe umesajiliwa. Kwa sababu na hiyo itawafanya watu wengi waingie sasa kwenye usajili, kwa sababu watajikuta wanakosa fursa nyingi.
Nani anamsajili mfanyabiashara wa bidhaa za nyuki?
Wakala wa Huduma za Misitu TFS ndio msajili wa wafanyabiashara wa mazao ya nyuki.
TFS ndio msajili.
Kwa hiyo hilo ni sharti mojawapo ambalo tumeliweka kwamba lazima wawe wamesajiliwa, tuwe tunawatambua kwamba hawa ndio wanaofanya biashara ya mazao ya nyuki. Lakini umuhimu wa usajili ni kwamba tunajaribu tu control ubora, yani watu wasiingie kwenye biashara hii kwa kuingiza bidhaa ambazo hazina viwango. Kwa hiyo wakiwa wamesajiliwa, wanatambulika, ni vigumu kuuza asali ambazo haziko katika viwango. Kwa sababu utakaponunua asali ambayo haiko kwenye viwango na ikajulikana kwamba fulani ndio ameuza asali ya hivi, atachukuliwa hatua.
Kwa hiyo anaandika barua, lakini lazima awe amesajiliwa, na kwa hivyo bila shaka mnawafikia kwa urahisi kwa sababu ni wateja wenu waliosajiliwa kwenu, sio?
Yeah. Yeah.
Kwa mnawafikia moja kwa moja kwamba andikeni barua.
Na wanapiga simu kwa sababu tumetoa na namba zetu za simu na kwenye yale matangazo kwamba nataka nifanyeje, tunawaambia kwa kutumia
Gharama za uendeshaji wa maonyesho haya ambayo yatadumu kwa muda gani?
Wiki moja.
Maonyesho ya wiki moja ni za nani?
Yeah.
Za hao hao wanachama?
Wakala wa Huduma za Misitu wao wanagharamia mambo, yani kuwepo kwa zile meza, vifaa vile vya, lakini wenyewe
Wanagharimia venue
venue.
venue uwepo, lakini wenyewe wanajigharamia kuja kwenye maonesho.
uwepo. Hiyo meza ambayo nitakuta imeandaliwa nitatakiwa kuilipia pia, sio?
Hapana.
Hapana.
Silipii kitu. Kwa mimi gharama ni kuja na bidhaa zangu zenye ubora.
Na bidhaa zako zenye ubora.
Nakushukuru sana. Kuna jingine ambalo mnafikiri ni muhimu kulisema katika kipindi hiki cha maandalizi kuelekea maonyesho hayo?
Mi nafikiri kwamba hii ni fursa kwa wafugaji wote. Ni vizuri wakachukua nafasi hii, wakakutana, wabadilishane mawazo na kuongeza ujuzi ili kuimarisha sekta ya ufugaji nyuki.
Tunaweza tukawafundisha watu muhimu wa nyuki kiuchumi, lakini kama watu hawatumii asali, kwa maana walaji, biashara inaweza bado isiwe nzuri sana. Mnafanyaje kuhakikisha watu wanaelewa sasa matumizi kwa maana ya kutumia asali yenyewe?
Kwa kweli tumekuwa tukiwaelimisha watu matumizi ya asali na umuhimu wa asali, kwa sababu asali ni dawa. Asali ni dawa, inatibu vitu mbalimbali. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa namba imekuwa ikiongezeka ya watu ambao wanatumia asali kwa kuona wafanyabiashara wanaongezeka. Kwa sababu nimeshasema sisi tunasajili. Usajili wa miaka iliyopita na ya sasa ni tofauti. Asilimia imeongezeka ya wafanyabiashara. Ina maana kama watu wanaongezeka, wafanyabiashara na walaji ni wengi.
Na soko la ndani ni kubwa. Niseme soko la ndani ni kubwa la asali kuliko.
Waziri wetu mkuu wa zamani Mizengo Kayanza Peter Pinda yupo kwenye orodha ya mliowasajili au yeye anafanya independent?
Yupo na yeye kwenye orodha ya watu ambao wanafanya biashara.
Maana naye amekuwa mhamasishaji wa matumizi ya asali.
Yupo kwenye orodha.
Basi niwashukuru sana kwa kushiriki nasi na kila la heri katika maandalizi ya maonyesho hayo ambayo
Asante.
Asante sana.
yatafanyika mwezi wa 5 naambiwa, tarehe 20 hadi umesema ni wiki moja, bado tarehe hamjaainisha rasmi.
Watano. Bado tarehe hatuja. Ila tumesuggest ni mwezi wa 5.
Asante sana Glory Mziray kwa kushiriki nasi. Asante pia Tresia Kamote kwa kushiriki nasi.
Asante.
Hao wote ni kutoka TFS, wakala wa huduma za misitu Tanzania. Nikushukuruni sana kwa kushiriki nasi. Na asante pia mtazamaji, tumefika mwisho wa mada yetu ya siku tukiangazia maandalizi ya maonyesho makubwa ya mazao ya misitu kwa maana ya asali na miti ya mianzi kama mkakati wa kupunguza matumizi ya miti au uvunaji wa miti kwa ajili ya nishati na kuni pia. Tukiamini kwamba asali itatumika kwa ajili ya uchumi kuziba hilo gap. Nikushukuru sana. Kwenda mapumziko mafupi, Live Entertainment sehemu ya mwisho ya Morning Trumpet.